Yuboxtv.
Kwa majina naitwa Mariam Luhemeja.
Okay, kwa mara ya kwanza wakati hizi taarifa za msiba ulizipokeaje? Yani ulizipokea wapi kwanza, tungependa tufahamu.
Taarifa za msiba nilizipokea juzi saa 11 asubuhi nikiwa nyumbani. Nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda kazini. Ndio nikawa nimepigiwa simu nikaambiwa kuwa Erick amefariki. Mara ya mwisho nimeongea naye Jumanne usiku. Maana asubuhi nimeongea naye nikamuuliza unaendeleaje, akasema dada hivyo hivyo kidogo naendelea nafuu lakini bado. Nikamwambia kwamba basi jitahidi tu jikaze, tupambane ili nikuondoe kule nikurudishe nyumbani. Akasema sawa dada. Tukawa tumeagana. Jioni imefika tena nikamtafuta. Nikamuuliza vipi hali? Ah, dada ndio hivyo. Unajua na yeye mwenyewe alikuwa anapenda kuleta muda mwingine matani fulani. Kwaona kidogo labda anaamua kukupa moyo lakini anajisikia vibaya. Nimeongea naye akasema kwamba dada, ila miguu inavimba. Nikamwambia inavimba. Sasa umeongea na dokta? Bado. Nikamwambia basi hebu ongea naye afu utanijuza. Naamini kwamba utapona. Sababu hii dunia bwana ina mambo mengi. Kama jinsi unavyojua mwaka jana tumepoteza, nina imani utapona. Unasikia mdogo wangu Basi tumeagana. Baadaye mimi nikawa nimefanya, ilikuwa mida ya saa 2 hiyo kuelekea saa 3. Nikalala. Sasa nimelala saa 10 nikaamka nikajiandaa, maana huwa napenda kujiandaa baadaye tena narudi nalala, kwamba nikiamka saa 12:30 niamke tu niondoke. Nikawa nimelala hiyo hiyo saa 11 sasa ndo nikawa nimepigiwa sasa hiyo simu, ndio wakawa wameniambia hiyo taarifa ya msiba.
Pole sana. Na wakati unazungumza naye alikuwa nyumbani anatumia dawa au alikuwa yuko hospitali?
Alikuwa nyumbani, alikuwa anasubiria Ijumaa arudi hospitalini ili akapewe yale majibu aliyokuwa ameenda akachukua kipimo kile cha ugonjwa aliosema kule, japokuwa wao walimwambia kwamba hiyo ni dalili ya kansa, maana alikuwa anatokea vijitu fulani hivi, unaona vinakuwa kama vile vinababuka moto. Ndio wakawa wamemwambia kwamba hiyo ni dalili ya kansa. Unaona, basi mimi nikamwambia kwamba hapana, usikubaliane na hayo maneno kwamba amekwambia tu, ameangalia hajapima, hebu usipaniki kwanza, tusubirie majibu alafu tutajua tunafanyeje.
Okay, na labda we kama dada ambaye umeishi naye muda mrefu, umekuwa naye, au unaweza kidogo ukamzungumzia Erick alikuwa ni mtu wa namna gani?
Erick alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa mcheshi, kila mtu alikuwa anampenda kwa jinsi anavyojua. Mdogo wangu alikuwa ana makuu na watu kiuhalisia. Sasa kama mtu anapoondoka anasafiri anaenda huku anamuita huku na huku, ina maana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anakubalika kwa kila mtu. Toka amesoma na shule yenyewe aliyosomea ni hapo. Ilikuwa inafika mahala anaweza akapita pale kwa uigizaji wake huo, wanafunzi wote wanatoka madarasani wanamfuata yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapendeka.
Na safari yake labda ya uigizaji, kwa sababu sisi wengi tunamfahamu akiwa kazini, alivyotoka huku na kwenda kutafuta Dar es Salaam, labda unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Ni muda mrefu. Ni muda mrefu. Sababu kaondoka hapa tuseme sasa kama miaka kama amefikisha kama miaka 12 sasa toka ameondoka huku. Baada ya kutoka Tunda ndo akawa amehamia sasa Dar kwa ajili ya kuanza maisha, ndo akaenda akakutana na kina Mzee Majuto na wengineo. Naona ndo sanaa yake ndo ikapanda na akajulikana zaidi.
Okay, na wakati huo ambao anafanya sanaa, nyie kama familia Mlikuwa mnamsapoti kwa asilimia zote?
Tulikuwa tunamsupport ndio, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na kipaji chake. Mama mwenyewe ndo aliyepambana mpaka akawa mwigizaji, kwa sababu mama alikuwa na mtu ambaye alikuwa anamfahamu pale, alikuwa mwalimu. Alimuita siku moja akamwambia, lakini mwanao mbona tunaona kama vile ana kipaji fulani hivi, hebu fanya mchakato nikufanyie connection na waigizaji ili tumuingize kule akaigize, maana naona kweli yule kijana anajiweza. Mama ndo akafanya hizo harakati, ndo akawa ameanza sasa uigizaji. Kwa Watanzania naomba tu wanielewe, mimi dada yake. Ninaomba haya ni maisha. Na kama ni maisha hayaangalii mtu ana hali gani, ana maisha yapi, kwa sababu kifo hakichagui tajiri wala maskini. Wote, hata kama wewe ni tajiri lazima utaenda tu, na wala hautaenda na vitu ambavyo umeviandaa. Sasa naomba tu kwamba wasije watu wakawa wana comment vitu ambavyo havina msingi, watupie vitu vya maana basi angalau, sio hajawahi kumtukana mtu. Nilikuwa naomba tu hivyo kwa Watanzania, ila anataka nije nitoe naye nani shooting. Mwambie basi poa, utatukuta. Sasa ile tarehe ambayo alikuwa anataka kuja Mwanza, kesho yake akaamka sasa mwili umemchemka. Akapiga simu, dada, mwili umechemka kweli, yani najisikia joto kabisa. Nikamwambia sasa labda pengine ni malaria, nenda tena hospitali. Akasema basi poa. Basi akaenda hospitali, akachukua dawa, akaambiwa ni malaria, akaanza kutumia. Hivyo tu sasa tumeendelea hivyo. Kuna siku sasa yani nikawa nimepiga simu, sauti ikawa imebadilika sasa ikawa ya chini. Akasema shida nini? Akasema dada ninaumwa. Nikamwambia unaumwa sasa si uende hospitali dada. Nitaenda tu, nitaenda dada. Baadaye sasa hiyo simu ndio ikawa imetoka kabisa, kila unapopiga simu haipokelewi. Sasa yule nani kidogo akawa anampigia simu mke wa Erick. Unaona, sasa mke wa Erick ananijuza mimi. Sasa kuna siku alipopiga simu akajitambulisha, mimi kidogo rafiki yake na Erick. Erick kiuhalisia anaumwa. Nikamwambia anaumwa, kwa hiyo mmechukua hatua gani? Akasema kwamba tumempeleka hospitalini na sasa hivi yuko hospitali, wamemtundikia drip na kuna sindano zinatakiwa, sindano saa 5 asubuhi na usiku saa 5. Na hizo sindano kama ikikosa hiyo sindano ya saa 5 ina maana figo zinaweza zikafeli. Nikamwambia basi hebu tupambane tuone tunafanyeje. Baadaye nikawa nimetuma kiasi, akawa amepata hiyo sindano ya saa 5, wakaendelea tu kuwa wanampeleka hospitali wanamrudisha. Sasa hali ndo ikawa inazidi kubadilika. Hapo nikawaambia sasa tufanye mchakato wa kumleta tu nyumbani. Wakasema kiuhalisia hali alionayo hawezi kuhimili kishindo cha safari. Tuvumilie, Mungu atusaidie angalau apate kale ka unafuu ndo tufanye prosesi za kumleta nyumbani. Mwambia basi poa, tutakuwa tunajuzana. Tukawa tunaendelea kuwasiliana. Sasa wakawa wamefuatilia sasa kipimo zaidi, kaenda wakamchukua wakampima nani kifua. Vipimo vimetoka, akasema kwamba ana TB. Ndo wakawa wameanza sasa dawa. Nikawaomba kwamba jamani, ndugu zangu, naombeni sasa nimchukue tumpeleke kwa mtoto wa dada. Akawa wakakubaliana, tukamchukua akaenda kukaa kule, ndo ikawa kule sasa ni mtu akuwa anafuata dawa kila Ijumaa ikifika anaenda anachukua dawa, hivyo tunawasiliana. Sasa juzi hiyo ndo akawa ametuma sasa hizo nani taarifa kwamba dada miguu inavimba na inavimba kweli. Basi ndo ikawa imetoka hivyo.
Okay. Asante. Kwa hiyo mara ya mwisho ilijulikana kwamba TB ndio imesababisha kifo chake.
TB ndo ulikuwa ugonjwa ambao uliomsumbua, maana hata pumzi zilikuwa zinalazimika kukata, ina maana kifua kilikuwa kinambana.
Yuboxtv.